Dozen Selection.
Hapa katikati kuna EP nyingi sana zimetoka. Kuna Flowers ya Rayvanny, kuna Four the EP ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri na videos zinaendelea kuwa dropped kila baada ya muda fulani.
Unapo endelea.
Unadhani EP ya Hamisa itapata nafasi kwenye soko watu wakaielewa, ikacompete na hizi EP ambazo zimetoka tayari, mfano kama Four, lakini pia tuna msanii kama Zuchu ambaye tayari ameshatangaza kwamba kuna ngoma ambayo ataachia na watu wamsamee kwa fujo ambazo atazifanya, kwa sababu inaenda kuachia bonge moja la hit. Unadhani Hamisa atapata nafasi, EP yake itapata nafasi?
Ngoja nikwambie kwanza, nianze la pili afu nije la kwanza. Kwa ulimtaja nani binti anaitwa ni Zuchu, binti wa Hadija, eh?
Yeah.
Ilikuwa lazima asafirie upepo wa Hamisa. Yaani kaona Hamisa anafanya kitu lazima afanyie. Angeachia nyimbo yeye kama yeye uone kama angeenda. Anatafuta mtu wa kucompete naye. Sasa kwa sababu tayari Hamisa ni mkubwa, lidubwasha likubwa, mwacha mbebe mama. Kwa sababu vitu vingine hutakiwi kutumia nguvu. Wewe imagine tumekaa miaka mingapi hapa, siku ngapi? Kwa nini asitoe? Anatafuta pa kupitia wapi? Hamisa lidubwasha likubwa, ukiachia nyimbo na Hamisa kaachia nyimbo, lazima uende mjini. Lazima atasababisha naye asikilizwe.
Kwa Mwijaku unataka kutuambia kwamba sawa.
Hilo la kwanza. Sijamaliza maswali yako, ngoja kwanza niamalize kwanza. Hilo la kwanza. La pili, unapozungumzia unasema kuna EP sijui ya 4 sijui ya nini. Shehe, tunaposema mziki ni mziki ambao unafuata mila na tamaduni za Kiafrika, ndio tutasema mziki mzuri. Nyimbo za Hamisa zimepita, zimepelekwa sehemu zote zinazohusika kwenda kuangaliwa video na kusikilizwa. Huwezi kumzungumzia, unazungumzia EP ambayo tayari ina mafunyefunye, EP ishafungiwa, maana unaambiwa hii zuia, hii achia. Sasa utasema huyo mshindani. Tunaposema mshindani wa kweli ni yule ambaye nyimbo zake zinakwenda. Hatusemi mshindani wa kweli unatumia nguvu nyingi, baadaye kumbe inaonekana kuna mafunyefunye. Na nikwambie tu video nyingi zitashushwa, huu mwanzo tu. Simeshushwa moja, mafunyefunye mengi. Mziki hautumii nguvu. Unatumia siku moja interview, siku moja unaonyesha ulichokuwa nacho. So unatumia nguvu mambo kama billboard, mambo gani. Unatuaminisha nini? Na ukiona mtu anatumia nguvu jua haamini product yake. Wewe nikuulize kitu kimoja. Wanasema kizuri kibaya, basi sasa kaa kwenye msemo huu hapo.
Kinajiuza, kinajitembeza,
Kama kweli unaamini misemo ya wahenga, kaa kwenye msemo huu. Ukishaka kwenye msemo huu, rudi nyumbani mwambie bosi umepuyanga. Usimwogope hata kufanya kitu. Na akikujaribu kukutoa kazini au kukunyima mshahara, niambie mimi, nitajua namfanya nini. Mwambie tu simamia kwenye msimamo huu hapa. Kizuri, rudia tena, kizuri, kibaya.
kinajiuza, kinajitembeza.
Umeona Hamisa katumia makelele. Kafanya leo interview, sasa tunakuja kuangalia kusikiza nyimbo.
Moja.
Siku moja tu sold out. One day.
Okay, sawa.
Ngoja ni usiende speed she, huyu tumpe nafasi. Wewe uliuliza, tumpe nafasi.
Twenzetu.
Hii itaonekana sasa mimi nabagua.
Twenzetu, twenzetu.
Kwa hiyo hili jambo kalibebe, wapelekee ndani. Usitumie nguvu. Hela pili kwa kusemaje lingine?
Tuendelee na maswali mengine.
Nashukuru sana, nashukuru.
Okay, sawa.
Ameridhika.
Tunamaliza na hili. Unajua, watu wengi wali expect labda kumuona Rick Ross kwenye EP hii. Na kuna wakati hata Hamisa mwenyewe.
Hapo hapo nikujibu, hapo hapo nikujibu. Mimi nilimkataza, alikuwa hata kutamulika, utaonekana unamtumia huyo kukubeba. Nenda kama wewe. Ndio maana nilimwambia katika hapa performance hata wale alifanya nao collab, nilimwambia wasije uonyeshe ukubwa wako ndani ya Afrika, ndani ya Tanzania. Ukubwa unapimwa kwa kusimama wewe kama wewe. Mtu atajua lile kweli ni dubwasha. Angeweza kuja hapa. Lakini nikaambia asije, aje kwenye album, onyesha uwezo wako kwanza. Ndio anachokifanya hapa. Hapa anasimama jeshi la mtu mmoja, wengine wote tutakaa pembeni kuangalia uwezo wake. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Hamisa Mobetto, mtoto mtamu. Kwa sasa anakwenda kuheshimisha muziki wa Bongo Flava. Asanteni sana.
Sasa tunamaliza na hili moja.
Lishaisha hilo, lishaisha.